Nilikuwa katika maeneo yangu ya kujidai, maeneo ya Kijiwenongwa, nilikuwa niko pande zile kidogo, tumekaa mara wao sungusungu wanaitwa sungusungu wakaja wanatafuta vijana wanaovuta bangi. Kwa hiyo wakati wamekuja pale wanatafuta vijana wanaovuta bangi huku na huku huku na huku, walipofika pale kwanza wakawakuta wamama hao hapo. Kwa hiyo walipokuta hao wamama katika harakati za kuwaulizia, sijui waliwaulizaje, waliwauliza nafikiri kibabe vile, wakawakuta kina wamama wa Kijiwenongwa na wenyewe wamejawa tele na nongwa zao, hawakukubali, wakaanza kubishana. Kwa wakati wanabishana ndipo vijana wale wakatoka ndani kutaka kujua nje kuna nini. Kufika wakawakuta wanabishana na hao sungusungu, na unajua sungusungu hawavai uniform. Kwa hiyo huku na huku huku na huku, ile yani approaching yao haikuwa nzuri kwa wale wakina mama, ndio maana wakajibishana vibaya huku na huku, ugomvi ukaanza, ukawa ugomvi kweli kweli. Matokeo yake watoto wa hawa wakina mama wawili wakachukuliwa na hao sungusungu kuwapeleka kituoni. Sasa fuatilia ka YouTube channel yangu ya Geah Habibu, fuatilia na vile vile usiache kusubscribe ili uweze kuyajua mengi na mengi zaidi.
Hapa kwenye tanki tunachota maji, tumesimama hapa, wale mabwana wamekuja moja kwa moja wamesimama hapo, askari kama 30 wagambo tupu, mgambo tupu.
Mgambo.
Askari ninayemjua mimi ni askari mmoja, si ndio polisi kata, sijui nani, wamesimama.
Alikuwa polisi kata.
Baada ya kusimama wakawa wanatuuliza sisi, mjumbe Zai yupo? Mjumbe Zai hayupo. Baada ya hapo sasa tulichokifanya, kuna watu wamesimama pale pembeni, wale kina nani?
Wenyewe wengi
Tukauza sisi hatujui. Unaona, nendeni mkawaulize wenyewe, ndio kosa. Wewe mama nitakupiga vibaya, kwa nini unajibu hivyo? Kwa nini unajibu hivyo? Kofi. Hatujakaa sawa, kikili kikili sukuma, unaona hivi nguo mimi ilivyoloa hivi. Msukumo nimedumbukiza hapo kwenye shimo. Kikili kikili, mwanangu katoka ndani aje anaamulia, anauliza kisa ni nini? Hakuna kisa, wanamkamata.
wanamkamata mpaka wanatushabaa kapigwa.
Unaona? Tunauza jamani, hii ndio sheria eh? Kuna huyo mmoja ndo alikuwa kama askari, sijui kashika lidokoni, nikamuuliza, hivi wewe askari, hii ndio sheria eh? Hii ndio sheria kweli? Mnakuja uwanjani mnatishia watu namna hii, mnakamata watu. Usiniambie kikili kikili kaja kanikaba loba. Nikamwambia haiwezekani, utanikaba vipi? Bahati nzuri watoto wa kiume wametoka, wanaume walikuwa wamerudi kazini wametoka, ndio kikili kikili katika kuamulia sasa ugomvi. Mimi naondoka narudi kama hivi naelekea nyumbani. Wakarudi kundi kama walioambizana, twendeni tukawakamate. Kwa nini mnaturushia mawe? Kwa nini mnaturushia? Hakuna hata mtu alirusha mawe. Kuja hapa kundi kikili kikili, piga piga piga, kamata watoto wale wamewachukua wanaondoka nao. Na hapo sasa tunarudi na bado. Hivi kweli jamani?
Na ndo kaida yao
Hii ndio sheria. Eh? Mtu unakuta unavyoniona mkono hapa umejaa unauma. Eh? Sina hata raha. Hivi kweli jamani? Saa hizi, yani hapa bombani ndio aliponikuta. Eh? Hivi kweli ndio sheria hii? Watu wakiulizwa wanakabwa, wakiulizwa wanapigwa. Kwa hiyo hiyo hali tumeichoka.
Hata kama rais anatuona kwenye YouTube jamani, atusikilize kina mama akijua nongo hatuna la, watoto wetu hawakai nje. Hata kama tunaepuka ile corona kwa staili ya kutupelekea watoto wetu ndani, ile corona tutalikwepa vipi?
sana.
Mgambo akiwa hawana kazi, mgambo akiwa hawana kazi kituoni, watakuja kwenye majumba yetu na hasa nyumba hii kupiga wazazi na kutuweka dua.
Wajumbe majirani zetu, majirani zetu
Tumechoka mgambo, watu tumewachoka jamani.
Juzi hapo mwenzetu kapigwa, kazalishwa, kavuliwa nguo. Anaenda jirani kutoa ushahidi, namba huu ndo tunamtaka ndani. Wamechukua 50,000 50,000 watu watatu.
Wakishamkamata mtoto, wakiona wewe mzazi umekwenda, anaachwa yule mtoto, anachukua wewe mkubwa, kwa sababu nyumbani kutabaki na nani? Kwa hiyo lazima hela itatoka uwape wale mgambo.
mgambo wa majirani zetu
Tunalalamika mpaka mkuu wa kituo tulishai kumwambia, anasema hao walikuwepo toka kituo kijajengwa, ni kuwafukuza kazi nitalogwa. Sasa namna hiyo, hii nchi yetu au nchi ya wenzetu, hatuna uhuru. Tanzania nchi ya amani, lakini naona kwenye Vingunguti hatuna amani.
tumepigwa leo.
Tumepigwa kipigo kibaya hapa, kuna mjamzito hapa, hali yake mbaya, hatujui hata huko alikopelekwa yuko katika wakati gani.
Mtu kazolewa hapa, yani yuko kule ndani hoi. Hivi kweli jamani?
Yule bibi
Hivi kweli jamani, atolewe hapa mtu hali yake kweli ndio binadamu. Unafuatwa nyumbani hivi unavyoona, cheki hivi.
Mara ya kwanza wamepiga watu kwenda kituoni, imetolewa 20,000 mkuu wa kituo akatibiwe.
Unaona makovu haya, unaona makovu haya, haya makovu haya unaona. Kikili kikili, hii kweli haki jamani, hii haki? Mtu anakuja na kufanyia hivi, mkono umejaa huku kikili kikili, kweli sheria hii?
Vidonda kama hiyo,
Malazi yaliyojaa tunaenda tukapigizwa na watoto hapa.
kung'atana meno midamu chuluchulu na mgambo, afya zenyewe mgogoro.
Tunaachwa uchi na mbele ya watoto hivi kweli jamani?
Waje kufanya kazi.
Watoto walipotoka hii ndio eneo lao. Watoto walipotoka hii ndio eneo lao kweli.
Mama mkubwa jukwani anaenda wapi?
Lakini tunaongeaje? Watu wanataka tusaidiwe, kwa sababu hadi vyumbani watu wanaingia.
Wanakuja hadi vyumbani.
Wewe umetoka kuoga, unachukua nguo uvae, unasikia mlango umefunguliwa, ukimwangalia aloingia umjui, hujakaa sawa, mtu kakimbilia kwenye kabati.
Ukisimama unasatiwa.
Kweli mtu anataka maana makosa anakamatiwa kwenye kabati la nguo? Mtu ana makosa anafuatwa kwenye meza ya TV na nyanyuliwa deki, kama sio kuibiana.
Haya, twendeni.
Hatuna raha jamani.
Yaani sikukuu mtaenda kuilia kule.
Simama wewe.
Yameisha. Kama sheria yenyewe hii yameisha. Jamani,
Kazi hamna mjini, kazi ndio hii. Kuna vibaya. Eti yule anabwata kabisa, tunaongea tumewatetea wetu.
hawa watu waliendea wapi? Baadaye kaniambiaje watu na mazungumzo yao wamepita.
Ugomvi nakupiga, unipige. Sheria gani? Askari mzima huko na mtaani nzima ile tukuruta watu wasiongee. Ana nisikia mimi anipiga, unanipiga wewe.
Mimi na
Unatakiwa unitetee, sio nitishie maisha. Mjibu makuu anatakiwa anitetee mimi, sio nitishie maisha. Anipige mimi ananiweza mimi anipige. Anipige ananiweza. Sio nitishie mimi maisha, anatakiwa nitetee mimi. Sio nitishie maisha.
Mimi nauliza kwani kuna aliyekamatwa au wewe zai
Anipige mimi. Haki zinajulikana. Pia anatakiwa kutetea sisi
eti zai kuna aliyekamatwa?
kwa sababu tunaonewa Sheria tusiongee. Tusiongee.
Jamani.
Hatujakataa bwana. Sheria tunazijua, kwani
Tafanya kazi mimi huko.
lakini asitishie maisha mimi.
Kasomeni basi.
Basi.
Wewe mama, wewe. Wewe mama, wewe. Asimama.